Bismillahir Rahmanir Rahim. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Amma ba'd. Ndugu zanguni, tumetoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na sasa tupo katika mwezi Shawwal, ambapo kwa namna moja au nyingine kwa wale ambao wamefunga wakamaliza 30, alhamdulillah, tunamwomba Mwenyezi Mungu atutakabalie saumu zetu. Lakini pia kwa wale ambao wana madeni, labda hakumaliza katika siku 30, basi ni vizuri akalipa madeni haya mapema, maana raha ya deni la saumu lilipwe mapema, sio mtu aache mpaka ifike tena mwezi Shaabani ndio aanze kufikiria kulipa madeni, itakuwa sio vizuri. Ama pamoja na hili lote, katika mwezi Shawwal ni katika masiku ambayo mtu anatakiwa ajitahidi afunge zile sita tu Shawwal. Hizi sita zina umuhimu sana. Kwa hiyo mimi na wanasihi Waislamu wenzangu, wale ambao wamemaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani hawana madeni, sasa ni wakati wenu kuingia katika kufunga yale masiku sita ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuhusia. Masiku haya sita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi sahihi aliyopokea Muslim inasema, yeyote atakayefunga mwezi mtukufu Ramadhani kwa masiku yake yale 30 alafu akafatiza na masiku sita ndani ya mwezi Shawwal, basi mtu huyu anaandikiwa malipo sawa akafunga mwaka mzima. Kwa nini mwaka mzima? Inaitwa mwaka mzima kwa sababu mwezi wetu katika Uislamu una masiku 30. Hivyo basi malipo yoyote ya Mwenyezi Mungu hayalipwi chini ya 10. Hivyo basi atakayefunga siku 30 mara 10 inakuwa siku 300. Na akifunga masiku sita mara 10 inakuwa 60. Hivyo basi jumla yake inakuwa siku 360. Mwaka wetu wa Kiislamu una siku 360, hauna siku 365 kama ile kalenda ya Gregorian, kwa sababu mwezi wa Kiislamu hauna siku 31, una siku 30 au 29. Hivyo mwaka mzima una siku 360. Hivyo basi ndugu zangu Waislamu, tusiache fadhila hizi za kuwa tumefunga mwaka mzima. Ama ukitoa faida hiyo ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama ametunasihi ya kwamba utakuwa umefunga mwaka mzima, kuna faida nyingine nyingi tu. Faida zenyewe ni kama ifuatazo. Kwanza, utakuwa unapata faida ya kuwa na istiqama. Istiqama katika lugha ya Kiingereza ni consistency. Utakuwa umefanya consistency katika ibada, hujasimama. Lakini sio hivyo tu. Pamoja na hiyo, kufunga unajikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala. Lakini sio hivyo tu, bali mtu atakayefunga sita, inaonekana sio kwamba alifunga sita kwa alifunga siku 30 kama alilazimishwa, basi itakuwa ni vizuri zaidi anapoongeza na masiku sita, basi ibada kwake inakuwa alifunga kwa kupenda na hakuchukia kufunga, ndio maana akaendelea. Lakini sio hivyo tu ndugu yangu Muislamu, kufunga siku sita kuna kupelekea wewe wepesi wa kufunga masiku mengine kama Jumatatu na Alhamisi. Ukishajizoesha ukafunga na masiku sita, basi itakuwa wewe aula zaidi katika masiku mengine hutaona kazi ya kufunga. Hivyo basi hata utakapokuja mwezi wa Ramadhani mwingine itakuwa wewe ni kawaida yako ya kufunga, basi utakuwa umepata faida kubwa katika maswala mazima ya kufunga. Hivyo ndugu yangu Muislamu, popote ulipo, uwe mwanamke, uwe mwanaume, uwe kijana, uwe msichana, jitahidi sana kufuatiliza masiku sita katika Shawwal. Ama kuna watu wanaona kazi namna ya kuyafunga, wanafikiri labda unaweza kufunga lazima umalize ukianza leo mpaka siku sita ziishe. Hapana, la hasha. Unaweza ukafunga siku moja, ukapumzika siku moja, ukafunga siku nyingine katika wiki lingine, ili hali tu au ili mradi katika kufunga kwako ndani ya mwezi huu Shawwal uwe umekamilisha hizo siku.
Kuna
Dhana katika kufunga sita tu Shawwal, kuna dhana ambayo imetembea kwamba funga hizi ni kwa ajili ya wazee au wacha Mungu peke yao au mpaka uwe umerithishwa na wazee wako. Hapana, sio kweli. Sita hizi sio kwa ajili ya wazee peke yao, hata vijana wanatakiwa wafunge. Lakini sio hivyo tu, kuna watu wanadhani mpaka eti wazee wawe walikurithisha Ndio wewe unafunga. Hapana, dhana hii sio dhana sahihi. Hakuna ibada ya namna hii katika Uislamu. Sita Shawwal ni kila mtu anaweza akafunga ili hali ana afya njema, basi afunge sita na asiache kufunga sita. Ni kwa ajili ya vijana, kwa ajili ya wazee na sio kwa ajili ya wacha Mungu tu. Wewe unayenisikiliza sasa hivi, kama hujafunga sita, basi masiku bado yapo, ingie katika kufunga sita. Kwa kumalizia, ndugu yangu, hii ni Taqwa Media, tunaomba na wewe usiache kusubscribe na kuhakikisha kwamba unagonga like, unapata taarifa mbalimbali kutoka Taqwa Media. Tunashukuru sana, waafu wa minkum, walhamdulillahi rabbil alamin.